Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Tanzania ambako vijana mkoani Singida wameitikia wito wa kwamba asiyefanya kazi na asile, wageuza jasi kuwa chaki na mikanda ya ujenzi. Na leo basi ni Ijumaa, tunajifunza lugha ya Kiswahili tukimulika methali kuupanda mchongoma kuushuka ni ngoma. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo leo ni Ijumaa. Katika mada kwa kina tutaelekea nchini Tanzania kumulika jinsi vijana wa kike na wa kiume walivyoamua kuondokana na umasikini kwa kujiunga katika ujasiriamali. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari au habari kwa ufupi zikisoma kwako naye Arnold Kayanda kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.
Habari kwa ufupi. Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini India amesema ana hofu kubwa kuhusu ongezeko la maambukizi mapya ya COVID-19 nchini humo kila uchao, akisema yanatia hofu juu ya mustakabali wa watoto. Dr. Yasmin Al-Haq amesema watoto wanapoteza wazazi na walezi na hivyo kuwaacha bila mwelekeo wowote. Takwimu za saa 24 zilizopita zinaonyesha kuwa hivi sasa watu wapya 414,188 wameambukizwa korona na kati yao hao 3915 wamefariki dunia, ikiwa ni rekodi ya juu zaidi tangu ugonjwa huo kuingia nchini humo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lina wasiwasi mkubwa juu ya hali ya kibinadamu nchini Burkina Faso kutokana na ghasia za siku 10 zilizopita katika mkoa wa Mashariki. Ghasia zimesababisha watu 45 kuuawa na zaidi ya 17,500 kukimbia. Watu wenye silaha, kwa mujibu wa UNHCR, wamefanya mashambulizi matatu tofauti, wakichoma nyumba, kuua raia, huku wakivamia na kuharibu vituo vya afya, maduka na nyumba. Na wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa wameitaka Bahama isitishe mpango wake wa kubomoa nyumba 600 katika eneo la makazi yasiyo rasmi kwenye kisiwa cha Abaco. Katika taarifa yao iliyotolewa leo Geneva, Uswisi, wataalamu hao wamesema eneo hilo ni makazi ya wahamiaji na Wabahama 2000 wenye asili ya Wahaiti, wengi wao wanawake na watoto, na kuvunjwa kwa nyumba zao kutawaacha bila makazi. Wamesema baya zaidi, mpango huo unafanyika wakati huu wa janga la korona na hivyo kuwatia hatarini kupata maambukizi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Arnold Kayanda kwa habari kwa ufupi. Na punde basi tutakwenda katika kujifunza lugha ya Kiswahili tukimulika methali. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu tafadhali news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Na sasa kama nilivyokujulisha ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali tunaelekea nchini Tanzania, ambako huko nchini Tanzania tunakutana na vijana waliochukua hatamu ya maisha yao kwa kujiunga katika umoja ili kutekeleza azma ya Umoja wa Mataifa ya kuondokana na umasikini ifikapo mwaka 2030. Mwenyeji wetu basi si mwingine ni Lea Mushi. Karibu.
Kwa jina anaitwa Waziri Boniface na kata Mkaleli. Nimefanikiwa nilikuwa ni yani wa mtaani mtaani tu. Nilikuwa sina kazi, nipo mtaani.
Waziri Boniface, kutoka kuwa mtu wa mtaani hadi kijana mwajiriwa katika kiwanda cha kutengeneza chaki na mikanda itokanayo na jasi. Hapa ni Itigi mkoani Singida nchini Tanzania. Vijana wameitikia wito wa maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, ikiwemo namba 1 la kutokomeza umaskini kwa kujiajiri.
Bwana Boniface anaendelea.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu nimepata hapa, nimeajiriwa kiwanda hichi hapa cha Mloa. Najishughulisha na kazi ya kiwandani. Kwa hiyo nawapenda kuwashauri vijana wenzangu wanaokaa mtaani ambao watafutafuti kazi za kuzunguka mtaani sio nzuri. Kwa hiyo napenda kuwashauri waje na wenyewe wajiunge na kiwanda.
Kwa mnafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kutengeneza unga wa chaki na mikanda hapa Mloa. Nasaga na kuchoma unga wa chaki na mikanda, najishughulisha na hiyo kazi.
Una muda gani?
Sasa hivi na muda wa miaka 3.
Lakini nini chanzo cha mafanikio haya ya Bwana Boniface ya kutoka mtaani hadi kiwandani? Leonard Gelila, katibu wa umoja ambamo Boniface anafanya kazi, anafafanua.
Tuna umoja wetu ambao ni kikundi tulichokisajili mwaka jana baada ya kuwepo na changamoto nyingi zilizotokana na ufanyaji kazi wa peke yako, yani binafsi. Maana changamoto zilikuwa nyingi ulivyokuwa unafanya kazi ukiwa binafsi, kwa maana soko ilikuwa ni shida, lakini pia ilikuwa ni ubora. Hatukuwa na ubora unaofanana, kila mtu alitengeneza hii poda kwa ubora wake. Kwa hiyo sokoni pakawa na shida, kwa maana huyu anatengeneza ubora ambao uko chini, mwingine anatengeneza uko juu sana, kiasi cha kuonekana poda inayotoka Itigi haina ubora. Kwa hiyo tukawa na umoja ambao kimsingi kazi yake kubwa na lengo ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa na ubora unaofanana, pia kuhakikisha tunamaliza tatizo au changamoto ya soko.
Tukamuuliza Bwana Gelila, je, umoja umekuwa na mafanikio yoyote?
Tangu tuwe na huu umoja imekuwa msaada mkubwa, maana sasa poda yetu imekuwa bora kutokana na kamati zetu mbili, ambayo kuna kamati ya kushughulikia ubora, yani tangia hatua zote za uandaaji mpaka kukamilika, lakini pia kamati ya masoko ambayo yenyewe inajihusisha na utafutaji wa masoko tu. Kwa maana hiyo sasa hivi naona faida ya huu umoja, naona sasa tutaenda mbele zaidi, kwa maana hadi sasa kwa umoja wetu ukipiga hesabu kuna zaidi ya wafanyakazi au tuseme vijana zaidi ya 42 ambao wamekuwa tunafanya nao kazi kama vibarua ningesema, ambao nao kimsingi wana kazi ya kufanya, imewapunguzia ukali wa maisha, maana tayari wana kazi ambayo kimsingi anaamka anajua anaenda wapi na anaenda kufanya kitu gani. Awali ilikuwa sivyo, walikuwa wanatapatapa wanakaa vijiweni, ambao sasa imekuwa kama msaada. Wapo wa aina zote, wa kike na wa kiume. Kwa kimsingi mimi naona kuna manufaa kwenye huu ujasiriamali ambao awali tuliwaza kuajiriwa, lakini sasa hivi tangu nijihusishe na hii biashara sina tamaa tena ya kuwaza kuajiriwa.
Nasra ni miongoni mwa wafanyakazi wanawake katika kiwanda hiki kinachotengeneza mikanda ya kupamba kwenye dari na kuta za nyumba. Mikanda yenye maua ya aina mbalimbali ya kupendeza. Kazi hii ni nadra kufanywa na wanawake.
Tunajishughulisha na kuchakata pamoja na kuosha, na pia tunajishughulisha kutengeneza mikanda kama unavyoiona.
Sauti.
Na washauri wanawake wenzangu, ni kazi ambayo inatupa pesa, yani ni kazi ambayo inaongoza ajira.
Simon Sirilo, muasisi wa kiwanda hiki, anasema hawajapata msaada popote. Mtaji unatokana na kila mwana umoja, ambapo yeye binafsi alidunduliza mshahara wake hadi kuweza kufanikisha lengo la kuwa na kiwanda. Kiwanda ambacho eneo lake wamekodisha. Lakini mchakato mzima hadi kutengeneza bidhaa unakuwa vipi?
Utengenezaji wa gypsum au unga wa chaki au unga wa mikanda kwa ujumla una michakato yake. Tunaanza mbugani, tunachimba mawe, kuna watu wanaotuchimbia huko mbugani, tunaenda kununua. Tukishanunua, tuna vijana wetu ambaye tumewaajiri, wanatuoshea mawe yetu. Baadaye sasa tuna vijana wengine ambaye wanayachoma yale mawe. Tukishamaliza kuyachoma, tunaingia kwenye mchakato mwingine wa kusaga. Baadaye tunapata unga ambao unatumika kwa ajili ya chaki pamoja na utengenezaji wa mikanda.
Bwana Siriro akaenda mbali zaidi kuhusu walichokifanikisha.
Kupitia gypsum imetufanya vijana wengi tujiajiri, na kupitia gypsum hii imetufanya pia vijana wengine tuwaajiri, na kupitia wale vijana wameweza kujikwamua kiuchumi, tofauti na miaka ya nyuma ambao walikuwa wanaishi bila ajira, walikuwa wanahangaika, lakini sasa hivi inawawezesha kujikwamua kiuchumi kwa ujumla. Rai yangu ni kwamba Watanzania wote waliopo, vijana waliopo mkoa wa Singida, waliopo Itigi, waendelee kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiinua katika uchumi. Pia tunawakaribisha katika michakato mizima ya utengenezaji wa chaki pamoja na utengenezaji wa mikanda na utengenezaji wa gypsum kwa ajili ya hizo shughuli zote. Kupitia haya tunaamini kwamba vijana watajikwamua kiuchumi, na tunawakaribisha wageni mbalimbali kutoka nchini Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, ili waweze kuona vijana yale yote ambayo tunayatengeneza, na ikiwezekana sasa tunaweza tukapanua wigo wa kimasoko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania kwa ujumla.
Naam, Lea Mushi, asante sana kwa mada hiyo kwa kina kutoka Tanzania, na tunawatakia kila laheri vijana hapo Itigi mkoani Singida. Na umewadia basi wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa maana methali isemayo kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Na mchambuzi wetu basi si mwingine bali ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Kwako Oni.
Kuupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Kwanza mchongoma kila mtu anafahamu ni aina ya mti wenye miba na ngoma katika methali hii inamaanisha taabu kidogo. Kuukwea au kuupanda mchongoma si vigumu sana, lakini kushuka huwa taabu au udhia kwa kuwa au kwa sababu ya muundo wa miba yake. Haufai kujiingiza katika mambo yanayoweza kukuletea balaa. Matumizi yake mara nyingi methali hii inaweza kutumiwa kutushauri tuwe waangalifu sana kuhusu maneno yetu ambayo tunayazungumza. Unaweza kusema maneno yatakayokuzushia balaa au wakati mwingine taabu pia. Unaweza pia kutumia kuwashauri watu wasijiingize kwenye mambo ambayo hawawezi kujinasua nayo au kujitoa.
Ama hakika kuupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Asante sana Bwana Sigala kwa ufafanuzi huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Basi hadi wiki ijayo, lakini waweza tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso kuhusu vipindi vyetu, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, lakini katika Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.